Hivyo?
Yeye alitupeleka pa make yeye alituambia nilikuwa kusafiri twende mimi Dar es Salaam kazi.
Kwa sababu habari zinasemekana kwamba mlikuwa mnakwenda Saudia,
Ni wamoja kwa naenda kwenda za Saudia, wengine hapa ni Dar es Salaam kutumika makazi za masaro.
na njia ya kwenda Saudia ni kupitia nani, Dar es Salaam, ndio sehemu ambapo pamechanganya watu kwamba Saudia kwa kupitia mabanda.
Sasa hapa Mawanda akatuambia hivi, mngojee hapo kwanza nipate shanje na chanje na zile franga zetu, apate mashilingi sa mashilingi ndio anakwenda hivyo hivyo bila kumuona tena, na hivyo ataje tumuone
Na baada ya pale mmejitahidi kuwasiliana naye labda kwenye simu.
na shima ipatikane. Yeye alitupiga tumngojea hapa msikitini, akana tafuta tafuta shanje kwa kuwa zilikuwa franga mingi sana,
Milioni ngapi?
zilikuwa milioni 7.
Na kuna wamama kidogo katika huyo msafara.
Wakina mama walikuwa wanane, wanaume wanne.
Na mlivyokuwa mmekubaliana hivyo kabla mtampatia, kuna maandiko pengine mlifanya wala kuna shahidi pengine katika msafara wenu?
Hamna ushahidi lolote, sema tu ni kumwamini kwa vitu tunamjua.
Na nyinyi kilichofanya mpaka mumwamini ni kitu gani alichowatendea mpaka mweze kumwamini?
Hamna chochote kabisa kusemesha ukwenda mpenzi wa Mungu, hamna chochote, tulibariana sema tu ametuleta hapo msikitini wa Abdul wa zamani, tulimpea chochote, akatulaza mu hotel tukalala pamoja na yeye, akakatisha matike, ndo maana
Na huyo msikiti ambao anasema wa Abdi John uko wapi?
huo msikitini wa Jabe chini au chini ya Komebu.
Kwa hiyo mmelala pale kwenye ule msikiti wa kwa Abdi John.
Tulishukia kule kwa Abdul John, tukishukia hapo kwa Abdul John tukalala hapo Kamenge kwa
Na mlivyokuwa mmefika pale, kwa nini hamkumuuliza Abdi John kidogo kuhusikana na hayo mambo? Kwa sababu mimi nachofahamu kwamba yeye sio imamu wa pale katika ule msikiti.
Abdul John nimemkosa ndo maana. Twende boss.
Na nini sasa mnahitaji watu wasaidie?
Naam.
Nini mnachokihitaji watu wasaidie?
Kenye kinahitaji sasa hivi cha kwanza ni kutufikisha nyumbani, ila tuje kwao kwa juu tuliongea na baba yake. Tikia watu wa kutoka huko wajuko Mabujumbura ndio tike shida sasa.
Mmeshawasiliana na wazazi wake kama vile baba yake, mama yake?
Baba yake tuliongea, tulikwambia kama baba yake ndio Zuberi Shehe.
Baba yake anaitwa Zuberi.
Zuberi we Shehe Bizimana ndio alituambia kama ndio baba yake, tena alitupagizia audio akatuambia kama hiyo anarana alifanya mambo mengi katika familia yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo ushasikia baba yake kama amemkana, nyinyi mtafanyaje?
Ndio basi jeshi tutafanya cha kwanza, tunaomba huyu msaidize msaada wa kufika kwa Bujumbura, ndio maana
Na jumla mpaka sasa wenye wanakosa usafiri ni wangapi?
wenyewe kuna kosa usafiri kufika hapo Bujumbura ni watano ndio walibaki, wa saba walikuja, tumechangisha pa Waislamu huko tuchangia.
Hao watano wako wapi?
Watano ndio tulibakia huku, ndio hivi tunangojea ngojea sijui nini.
Na usafiri wa kuwatoa hapo penye mko mpaka Bujumbura ni ngapi?
Umoja ni 20,000.
Umoja ni 20,000. Mkiwa mko watano ni ngapi?
Mirache.
Na mwe mko na ngapi?
Franga tunazo hapa kusemesha kwa ndo vizuri sana. Tuna 30 mile tu hapa.
Kwa hiyo mnakosa franga 70,000. Basi ofisi ya Al Huda TV itajitahidi kukulipieni hizo franga na mpaka mrejee manyumbani.
Ndio hivyo, ndio vizuri sana. Tukizipata hizo tutakuja hapo nyumbani siku na siku, tutafika hapo kwao tuzungumze na nyie mashehe zetu.
Basi tuumalize kwanza kwa kutumieni kwanza hela ya usafiri mtoke huko Mabanda, kwa sababu nyinyi ndugu zetu Waislamu na hatuwezi tukakubali kwamba mbakie huko mpaka mzalilike, kwa sababu miongoni mwenu ni wanadini, miongoni mwenu ni wazazi, na nimeona kuna wanawake wako huko.
Mtusaidie kabisa.
Nalifanya hilo kwa ajili ya jamii, nalifanya hilo kwa ajili ya kuweka nguvu kubwa katika nafasi kubwa ya kuendelea kuitumikia nchi yetu ya Burundi, hasa hususan Uislamu.
Sawa, inshallah. Asante sana shehe wangu, Mungu awajalie.
Amina ya Rabbi. Utatumia namba alafu mimi nitafanya sababu mtakapokuwa mko Bujumbura Sabidi tuonane ili kidogo tuchukue maelezo kwenu, ili watu wanahitaji kujua bayana kwamba ilikuwaje na ilikuwa vipi. Sasa mimi nimeona kwamba Al Huda TV nisikae kimya, niingie kati ili kupata mwanga. Pengine kuna watu ambao wanasema ni vya zamani hizo habari. Sasa mimi
Namba yangu ya Rimikashi ndio hii. Tukifika hapo mjini
Al Huda, mwongozo wa jamii.